Na mpenzi msikilizaji, ni Sele kutoka Mbula Media, na leo hii kwenye Soka Burundian Market tumeweza kukutana tena na comedian wetu star kama vile Scar. Scar za size.
Safi.
Mbona umesinyaa sana? Shida nini Scar?
Kila siku sio Friday, unaelewa hiyo.
Naelewa kila siku sio Jumapili.
Ndio.
Kaa sisi Waislamu hapo tutasema asalamu alaikum kwanza.
Wa alaikum salam.
Twaelewa. Sasa Scar, kuna kazi ambazo tumeona siku hizi mtandaoni mna trend sana na kazi hiyo ya mzee 2000. Mlifikiriaje mpaka mtoe kazi hizo?
Ni ubunifu tu, si lazima ufikirie sana. Unajua katika kutoa kitu, unatoa kitu kulingana na situation ambayo unaishi nayo wewe kama wewe. Unajua maisha yenyewe tunaishi ni maigizo tosha. So niliamua tu.
Uliamua vipi? Maana tunakuona kwa sasa una mustache. Na huko ndani tuliona una mustache kabisa, una ndevu. Ilitokea tokeaje? Ziliota ama mliweka bandia?
Unajua msanii kama msanii kwenye hali ya kuigiza ni lazima uwe na appearance cha kwanza. Appearance ni kitu cha maana kwa sababu inabidi ufanane. Yaani kuvaa uhalisia wa kitu ambacho wewe yaani hujifanani, lakini inabidi uvae tu uhalisia.
Uhalisia.
Ndio.
Sasa wazazi walikonaje ile hali wewe unaga ndevu but ulivyotuma hiyo video YouTube, wazazi najua wameiona, sivyo?
Ndio.
Maana wazazi wa digital hao.
Kama kawaida.
Sasa ulivyofika nyumbani walisemaje?
Kitu cha kwanza ambacho niliona, reaction ya kwanza ambayo niliona walianza kucheka. Sasa mimi mwenyewe nikawa najiuliza wanacheka nini? Nikashindwa kuelewa, lakini walivyoendelea kucheka, wakiniona wanacheka, wakiniangalia wanacheka. Ndio nikakumbuka tu labda wameshaona video yenyewe. Sasa nilivyojaribu kumuuliza mama akasema, sasa wewe ulifikiria fikiriaje kuweka hizo ndevu? Nikamwambia tu ni hali tu. Ni hali tu ya maigizo.
Sasa wewe unashiriki katika dini ipi?
Mimi ni Muislamu.
Sasa Muislamu wewe bana, mbona sauti yako ile ya Kisomali Somali ulitoa kwenye dini au ulitoa tu maarea area nini mizunguko?
Ni ujuaji tu, hakutaka kujua kila kitu. Ndio niliamua kujifunza tu Kiswahili, nikatokea kukamata kwa marafiki wangu wengi ambao nilikuwa nao shule wengi ni Wasomali, so ukitaka kuelewana nao, kuongea nao vizuri ni lazima uchange Kiswahili kiasi. Kwa sababu ninavyoongea na wewe sasa hivi naongea na mtu ambaye anaelewa Kiswahili vizuri, so inakuwa ni vigumu sana kuongea Kiswahili na Msomali, inakuwa ni ngumu, so inabidi na wewe ubadilike kidogo ili muelewane.
Sasa kwa jinsi unavyotengeneza sauti yako hiyo ya Kiswahili cha Kisomali, ndugu yangu, hakuna shida ambazo unapitia kwenye koo au unakuaga uko comfortable kabisa?
Ni kwamba nimeshazoea kwa sasa. Kabla yaani ile ule muda ambao nilikuwa najifunza ndo kulikuwa changamoto, kwa sometime koo ilikuwa ina scratch kivile. Lakini kwa sasa hivi kama kawaida tu.
Kama kawaida.
Ndio.
Umefanyia zoezi.
So unajua tena kazi utakosaje kufanyia zoezi?
Na vipi kaka, tuambie kuhusu shemeji yetu. Mbona hatujawahi kumuona mtandaoni umemposti nini? Maana tunakuona na wanawake wengi hatukuelewi shida nini?
Sasa shemeji, unazungumzia shemeji nani? Maana mimi nina makaka wengi ambao wana mabibi zao pia ni mashemeji zangu. Sijui unazungumzia shemeji yupi.
Shemeji mke wako, yani girlfriend wako, mpenzi wako.
Mimi niko single.
Ndugu yangu usindanganye mimi.
Mpenzi wangu ambaye mimi huwaga namweka akilini kwangu sasa hivi ni simu.
Ni simu. Najua wasanii mna sehemu nyingi za kukimbia, lakini hapa tumekunasa maana tuna kidhibitisho. Kidhibitisho kipo, nilikuona mimi mwenyewe.
Wapi hapo?
Yaani shemeji yetu bwana, kwanza ulianza kumposti. Unaona? Ulimposti ukaandika kwamba kuna maneno uliandika pale kama huyu kama ndo wa kwako, mwingine achomoi. Sasa kwa sasa tunakuuliza unasema upo single. Shida nini na shemeji yetu?
Hivyo unaongea ama unababwaja?
Mimi naongea kwenye point.
Yule mtu ambaye labda unaweza fikiri ni posti ni wengi ambao nimeshawahi kuwaposti.
Yeah.
Wengi ambao ni marafiki na wengi ambao ni waigizaji wenzangu. So lazima tusapotiane katika kufanya kila mtu ajulikane na mtu. Yeye ananiposti huku na mimi namposti huku ili wewe uone, mimi nione, mtu fulani aone. Wote ni waigizaji wangu. So ni lazima tu tunapostiana hivi. Lakini hamna kitu chochote ambacho kinaendelea.
Hakuna kitu chochote.
Ndio.
Na juzi nilikutana na shemeji yetu hapa mastudioni, alikuja kuangalia hapa na mkakutana, mliongea mengi hapo, nilikuona. Na sio kwamba sikushika video, ila nilikuona na watu wengi walimuona shemeji yetu. Lakini tunashangaa wewe kwa sasa unasema upo single. Ndio kitu ambacho tunataka tujue, ilianzaanzaje mpaka uitwe single?
Kwanza swali ambalo ningependa kuuliza, wewe ulisikia tunaongelea nini?
Hujasikia bali uliona, si ndio?
Mambo ya chumbani hayo.
Ulisikia lakini hujaona.
Hatuwezi tukaongea mbele.
Sasa ni hivi, ile ambayo ulimuona ilikuwa ni jana kama sijasahau, ilikuwa ni jana.
Kabisa.
Unajua sasa hivi aka kundi ambacho nimekafungua kajawa na jina. Akajawa na jina, si labda naweza sema ni team fulani, hapana, bado hajawa na jina, ni watu ambao tunajitolea. So yule kaja kwa ajili ya kutaka kujoin. So lazima uongee naye private. Tunajua hapa studio mahali tupo ni sehemu ya picha.
Sema picha kabisa.
Ni sehemu ya kupigia picha. So uweze kuongea na mtu mambo.
Yaani inamaanisha mimi nilipiga picha pia.
Ha? Au ulikuwa labda ulikuja kwenye issue zako siwezi nikajua, labda ulikuwa na miradi na mtu siwezi nikajua. Kwa sababu mimi nilikuona ulikuja tu hapo na ukakaa ukawa unaongea kwa simu, labda ulihitaji sehemu kwenye kuna utulivu ili ufanye mambo yako. So na alivyokuja pale vile alikuja kwa ajili ya kuulizia labda kama anaweza kupata nafasi ya kujiunga. So ikabidi nitoke pale sehemu kwenye nilikuwepo ili kumsikiliza zaidi.
Na vipi mtandaoni mliposti ya kwamba mnahitaji wasanii wa kujiunga, au uliwahi kumwambia kwamba mnahitaji wasanii au maana tufungulie kidogo maana ukisema mtandaoni nahitaji wasanii jameni, utaona watakuja wengi hapa, lakini nilimuona yeye akiwa mmoja.
Unajua mtu huwaga anapenda kitu kulingana na jinsi ambavyo wewe mtu unakifanya.
Kabisa.
Kama alienda akaochi, kwa sababu tunapotoa video tuna link ambayo tuko nayo. Link wewe mwenyewe unaelewa.
Naelewa
Lazima watu tushare link. So kama ilimfikia hiyo link na akaiona, akaochi video na akaipenda na akahitaji kujoin, lazima nifikie.
kabisa.
Ushaona hivyo, mtu wote yule ambaye ana uwezo ama anajisikia kujiunga, anaweza akaja tuangalie jinsi gani ya kusukuma gurudumu.
Na kundi hilo kwa nini hamjalipa jina?
Kwa sababu muda bado, muda ukifika litakuwa na jina.
Sasa mbona mmeamua kutoa, yani imejulikana kama mzee mwenye wanahitaje tena mzee wa 2000.
Mzee wa 2000.
Sasa kwa nini mlipenda mpaka kutoa video ambazo zinaendana na mzee wa 2000?
Unajua wazee sasa hivi kitu cha kwanza hawajipunji. Yaani mzee kama mzee anapokuwa barabarani hata akiona mtoto 2000 kapita yuko na nyashi nini, hawezi akajigundua kwamba yeye ni mzee. Lazima atachungulia mwenyewe, unajua mambo kama hayo. Lazima uchungulie uone kama mtoto kafungasha nini. Vitu kama hizo. So iliamua kutoa kwa ajili ya tabia za wazee wetu ambazo wanazo. Mzee hawezi akajua kama huyu ni mtoto wa 2000, yeye ni wa 90, anaamua kuingia, anakuambia siku hizi wana ile tabia kusema kwamba umri ni namba. So na maana niliamua kuachia hicho chombo tu.
Sasa umri ni namba, ndiyo tunaelewa. Sasa nyinyi mnaona kama, ama wewe unaona ni mashauri gani ambayo unawapa jamii kulingana na hizi video zako?
Siwezi nikawapa mashauri kwa sasa, ila baadaye nitawapa mashauri kwa sababu nakuja kuangalia wazee wetu sometimes huwa wanakosea. Anaweza kaona labda huyu msichana jinsi ambavyo alivyo ni mtoto ambaye anaweza kawa mwalikazi wangu ambaye anaweza akaolewa na mtoto wangu, lakini mzee hajachi nyuma, anaamua kuingia kwenye namba kwa text. Masha ukikuja kuangalia wasichana pia sasa hivi wana makosa. Masha mtu anajua huyu ni mzee, lakini anakuambia wazee siku hizi ndio wanajua kutunza, angalau maokoto yapo. Sio vijana sasa hivi tunaishi kwa maisha ya kupretend, inakuwa si poa. Masha sasa hivi najulikana sina kitu.
It means unaishi kwa maisha ya kupretend.
Sio hivi ile style life nasema kwamba ni ile naweza kuwa sina kitu, lakini nikitoka barabarani nini natoka zangu nimeazima zangu pamba huko mtaani nini, nafika pale na vimba, demo akija kuniona naona niko sawa. Pale kwenye kufanya mistake unampa mimba demo wa watu. Sasa fika nyumbani angalia zile vitu ambavyo ulikuwa unavaa, hamna hata kitu. Nakwambia vipi unaweza kuleta Viswahili sijui hivi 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 hivi, na kwa hiyo tunaishi
Sasa we Muislamu unaweza ukawapa nini ama kuwatakia nini Waislamu wenzio kwenye mwezi wa Ramadhani?
Ramadhani njema tu tunaisubiria kwa hamu. Unajua hata mwenyewe nishaanza kuikonda kwa kufikiria tu, nishaanza kukonda. Je, ikifika si mtanisahau mimi?
Kweli kweli. Na vipi mnapanga kuachia kitu?
Ndio, coming soon.
Coming soon.
Ndio.
Ndio itaitwaje?
Au sijali. Nisije nikawapo utamu sasa hivi wakawa na ile hamu ya kuona ni so wasubirie tu mtandaoni muda wote kitu kinaweza ikaachiwa.
Hapana, tupe uondo kidogo.
Au sijali, nitashare link alafu don't forget to subscribe, ku comment ili tuendelee kupatana.
Tuendelee kabisa. So guys, hayo ni maneno kutoka kwa Scar Boy, kijana ambaye ameweza kugundulika, ambaye amegundua chaneli yake ambayo inatoka kama Mzee wa 2000 ndio inajulikana kwa sasa, maana hajatupea jina. So usikose kufollow, kulike na subscribe ili uweze kupata habari nyingi kutoka Mbula Media. Asante sana.